Tomosa, a hub of hope.
Kwa majina yangu ninaitwa Veronica George Kilango, ndiye mwangalizi mkuu wa makao haya ya watoto. Kwa ujumla na kwa pamoja niseme kwamba tunawashukuru sana kwa ujio wenu, tumefarijika. Kwanza tumepata huduma ya kiroho ambapo kwa kweli mimi sikutegemea kama mngeweza kufanya kitu kama hicho, lakini pia pamoja na kupata huduma ya kiroho pia tumepata huduma ya kimwili. Tumeletewa chakula, mavazi, vinywaji. Kwa kweli Mungu awabariki sana na azidishe pale ambapo mmepunguza. Shukuru sana. Kituo tulianza mnamo mwaka 2003 tukiwa kwenye nyumba ya kupanga, lakini mnamo mwaka 2008 tukaweza kununua eneo hili ambalo unaliona na tukaweza kujenga nyumba hii moja ambayo tupo kwa sasa. Lakini baadaye tumepata watu mbalimbali wakaweza wengine kutuwekea fence na wengine wakaweza kutujengea nyumba. Na kama mnavyoona kuna nyumba nyingine kule chini ambayo tulipata ufadhili kutoka kwa Airtel, ambapo waliweka ile wanasema osha gari. Kama mnadhani wa Dar es Salaam nyinyi mlipata hiyo na magari yenu najua mlienda kuosha. Kwa hivyo mjue kwamba Airtel wametujengea ile. Kwa hivyo bado kwenye kumalizia tu ili watoto wakaweze kukaa kwa salama. Changamoto ambazo tunatukabiri kama hivyo mmeona fence yetu imeharibika. Watu wabaya huwa wanaingia wakiiba, pia wakiiba vitu ndani. Kwa hivyo kuna vijana ambao wameanza kwa udogo. Kwanza wamechangisha fedha tukaweza kununua matofali na wakaleta mchanga, wameleta simenti, tayari fundi ameshaweka matofali ya kwanza 400 tayari ameshasimamishwa. Kwa hivyo bado wanahitaji pia na wao, sababu ni wachanga, wanahitaji watu mbalimbali ambao wataweza kuchanga tofali, wataweza kujiweka simenti ama kumlipa fundi. Kwa hivyo pia hiyo ni changamoto kubwa, lakini changamoto zingine ni za kawaida ambazo ni labda wakati mwingine tunahitaji vifaa vya shule vya watoto, wakati mwingine watoto wanahitaji hela ya tuition, wakati mwingine watoto wanahitaji hela matumizi mbalimbali. Yeah. Kwa hivyo tunawakaribisha, karibuni sana. Sasa nimpongeze Mheshimiwa Jokate, tulikuwa naye bega kwa bega. Alikuwa akituletea marafiki na yeye mwenyewe pia alikuwa pamoja na sisi. Na kwa wengine hata Waziri Suleiman Jafo pia tuko naye bega kwa bega, mbunge pia viti maalum na wengine, kwa kweli tuko nao bega kwa bega. Kwa hivyo pia na wengine hata mkuu wa wilaya wa sasa ninaamini pia tutashirikiana. Kwa hivyo tunaomba wananchi, watu mbalimbali, wakazi wa Kisarawe, basi ili jukumu si la Veronica, ili jukumu si la wageni kutoka nje, lakini ni jukumu letu sisi sote kuweza kumsaidia mtoto ili aweze kufikia katika malengo yake. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali wakaweze kushirikiana na sisi.
Let's Go Together Charity Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo ilianzishwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020.
Na mpaka sasa hivi hapa ujio wenu hapa Kisarawe, hii inaweza ikawa ni safari ya ngapi toka mmeanza?
Let's Go Together Charity Foundation tunafanya kwa mfumo wa season. Tumefanya season 1, tumefanya season 2 na huu ujio wa Kisarawe ni season 3, yani ni awamu ya tatu sasa hii.
Tumeona kuna vijana wengi sana ambao umeweza kuambatana nao hapa, na wewe kwa kifupi labda ni nani kwenye hii Let's Go Together?
Mimi ni founder na muasisi wa hii taasisi ya Let's Go Together Charity Foundation. Vijana wengi kujitokeza ni kwa sababu wanaguswa. Vijana wanaguswa na swala la kuweza kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo kupitia kuguswa kwao, kupitia kusaidia kwetu zaidi ya maelfu ya Watanzania mpaka sasa hivi, basi hiyo ndio maana inapelekea wamekuja kwa wingi sana namna hii.
Kuwakusanya vijana kama hawa, kuwaweka sehemu moja na kuja kwenye sehemu kama hii ya kituo cha watoto yatima, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ina changamoto. Ni changamoto zipi ambazo ulizipitia wewe katika kuwakusanya mpaka sasa hivi mmeweza kuja nao hapa?
Changamoto zipo, kuna changamoto za kibinadamu pia, lakini tunachomshukuru Mungu huwa anatupa neema ya kuweza kuvuka hivi vikwazo. Changamoto zipo, kutokuaminika, Unampelekea, unamfuata mtu, unamshirikisha hiyo jambo, unampa hizo habari, lakini anakuwa afanyaje? Hakuelewi kabisa. Lakini huwa nadhani hiyo ni kutokana na kutokuwa na elimu na kujua nini hasa ambacho natakiwa tukifanye.
Okay, kabla hamjaenda kutembelea kituo, ni kuna vitu gani ambavyo huwa mnazingatia kabla ya kufika pale? Labda kuna mtu ambaye huwa anaenda kwa ajili ya kusurvey kwanza, au kuna njia gani ambazo huwa mnazitumia kujua mahitaji ya kituo husika?
Kwa kweli muhitaji kama muhitaji, tunasema ni yule mtu ambaye anahitaji kitu. Cha kwanza lazima tujue anahitaji nini. Kwa hiyo huwezi ukaenda mtu ana sukari ndani imekaa debe zima, ukaenda ukampelekea sukari tena. Hapo utakuwa tunasema hujakidhi kile ambacho anakihitaji. Lakini tunachoamini ni busara zaidi, ana sukari ndani basi utampelekea kitafuno. Kwa hiyo kabla tujaenda sehemu husika lazima tujue huyu muhitaji anahitaji nini. Basi tutakapojua huyu muhitaji anahitaji nini, tutaweza kumpatia kile kitu ambacho anakihitaji.
Let's Go Together imekuwa ikitembelea vituo vya watoto yatima. Sasa nini labda malengo yenu ya baadaye kwa huko mbele? Ni nini ambacho mmekitarget hasa?
Malengo yetu kwa baadaye ni kujenga kituo kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kusaidia hawa watu wote. Maana sasa hivi tunaenda tu kuna maeneo tofauti tofauti, kuna jamii nyumba kwa nyumba, kuna vituo tofauti tofauti, lakini malengo yetu Mungu akitupa neema miaka ya mbeleni, basi tutakuwa na kituo kikubwa ambacho kitaweza kusaidia Watanzania wengi.
Kuna vijana wengi ambao wanatizama kwa sasa na wameona vijana wenzao wameweza kuungana kwa ajili ya hili tukio ambalo wanalifanya. Umesema hili sio tukio la kwanza, si ndivyo? Kwa kijana ambaye yuko mtaani naye anataka ajiunge na nyie, ni vigezo vipi ambavyo anatakiwa avifuate ili kuweza kujiunga na nyie sehemu nyingine yoyote ambayo mtakuwa mkielekea?
Asante sana. Kwa kweli Let's Go Together Charity Foundation hatuna vigezo na masharti vikubwa sana ambavyo mtu yoyote atashindwa kufanyaje, atashindwa kujumuika na sisi. Kigezo chetu sisi ni hiki kimoja, ni kuwa na moyo wa utayari kwa ajili ya kutoka kwa wahitaji. Ukisikia kuna ziara yoyote ya kwenda kuona wahitaji sehemu fulani, hata kama hauna kitu chochote kile, wewe njoo.
Chomoza, a hub of hope.